Takwimu zinaonyesha wakati huku mmetoka 67 mpaka 43, 43 mpaka 33. Hivi vya watoto wachanga hatukufanikiwa. Tumetoka vifo 25 katika kila vizazi hai 1000 hadi vifo 24. Kwa hiyo anachokifanya Doris Mollel hapa, tunakwenda kuokoa maisha ya vichanga vya wanawake wa Tanga mjini. Mimi naamini kabisa tukirudi na takwimu baada ya uwekezaji huu, na Dr. Mohamed yuko hapa na kuelekeza, uwajengee uwezo, uwafundishe, kwa sababu sasa hawa kule kumejaa. Tunataka watoto watibiwe hapa hapa. Atakayepelekwa Bombo basi ni yule ambaye anahitaji huduma za kibingwa zaidi. Ndugu zangu, nataka kuwaambia Rais Samia linapokuja suala la afya uzazi mama na mtoto ni kipaumbele chake cha kwanza. Mwaka huu au hii Novemba tumepata fedha kutoka Benki ya Dunia dola milioni 250, takribani bilioni 625, ambazo zinakwenda kuboresha huduma za afya ya uzazi mama na mtoto. Kwa hela hizi ambazo tumezipata, kwa kweli tunaenda kuwekeza kwenye kutoa ujuzi na mafunzo kwa wataalamu wa afya ili kuwahudumia watoto wachanga pamoja na kina mama wajawazito. Kwenye kupunguza vifo vya wajawazito tunaenda vizuri. Tumetoka vifo 556 katika kila vizazi hai 100,000 hadi vifo 104. Mnyonge mnyongeni Samia Suluhu, linapokuja suala la afya ya uzazi mama na mtoto, hana deni na Watanzania. Rais Samia hana deni na Watanzania. Deni limebaki sisi kwetu watendaji. Rais alishatuwezesha, ametupa fedha, ametupa kila kitu. Kwa hiyo nitake pia watoa huduma za afya, waganga kuu wa wilaya na mikoa kusimamia kuhakikisha kwamba huduma za afya mama na mtoto zinaendelea kutolewa kwa ubora na umakini na umahiri unaohitajika.
Ni kweli kama alivyosema mheshimiwa, watoto wachanga wanaozaliwa kikawaida huwa wanazaliwa kama watoto wengine, isipokuwa tu wanapata changamoto ambazo zinatakiwa tuchukue hatua za haraka soon baada ya kuzaliwa, na vitu vyenyewe ni vya kawaida sana, isipokuwa tu kuna baadhi ya vifaa vinatakiwa viwepo pamoja na ujuzi wa mtoa huduma ambaye anampokea huyu mtoto. Kwa hivyo vifaa kama ambavyo tunavyoviona hapa nyuma, tuna kitu tunaita baby warmer, ni kitu ambacho kinamfanya mtoto aweze kupata joto, lakini katika mazingira ambayo labda hakuzaliwa hospitali, yuko labda katika ngazi ya dispensary, anatakiwa awe katika mazingira ya ngozi kwa ngozi, mama na mtoto, ili baada ya hapo aweze kupelekwa katika kituo ambacho kitaweza kumpa huduma stahiki. Lakini jambo lingine pia huwa wanapata upungufu wa sukari baada ya kuzaliwa, kwa hivyo kuna matibabu anatakiwa apatiwe baada ya kuzaliwa, pamoja na mengine shida ya upumuaji ambayo hii ndio moja ya sababu kubwa sana ya vifo vya watoto kama hawa. Kwa hivyo kuna mashine, nimefurahi kusikia kwamba even CPAP imeweza kuletwa, ambapo tukizungumzia miaka mitatu minne nyuma ilikuwa ni kama ni kitu ambacho hakipatikani, lakini kwa sasa almost sehemu zote ukiulizia CPAP zinapatikana katika vituo vingi, hasa hospitali za rufaa. Kwa hiyo ni kifaa ambacho kinamsaidia mtoto aweze kupumua vizuri na hizi mapafu yake yasiweze kusinyaa na kushindwa kuweza kupumua.